Unapanga wewe hujai simama hata class monitor, alafu unapanga vile utataka kukuweka William Ruto ati asikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Tunakuambia shame on you. Semeni shame on you. Ambia huyo jamaa uwi uwi, muende nyumbani na Uhuru Kenyatta, mpumzike. William Ruto atengeneze serikali na sisi tuingie hapo ndani tuendelee kuendesha serikali. Wamesema ya mwisho, wamesema ya kwamba wale foreigners ambao walikuwa wamekuwa contracted na IEBC ambao walikuja hapa Kenya, wamesema ati waliingia hapa Kenya na expired passport. Hiyo ni ujinga wa hali ya juu, Bwana Kinoti. Wacha tukuambie namna hii. Citizen wa Venezuela akiingia Kenya lazima apatiwe visa na lazima akuwe cleared kutoka mahali yako ndiye aweze kufika hapa Kenya. Who cleared the citizens wa Venezuela ambao walifika Kenya na ndio wakapata visa ya kuwaruhusu waingie Kenya? Ni nani aliwakilia? Wacha kutafuta fake excuses za kuintimidate IEBC. Njooni muombe yule mzee wenu kura tuangushe asubuhi. Wacha kusema ya kwamba ati wao ati ya kwamba mnajaribu kutishia Chebukati ndio pengine atetemeke aanze kuingia kwenu. Mulitutishia maneno ya deep state, sasa ndio hiyo mnaenda kukwama. Tunawaambia muende nyumbani, muende nyumbani polepole. Uhuru, tumechoka na wewe, tunakuheshimu lakini tumechoka. Maisha imepanda juu, mahindi imepanda juu, gharama ya maisha imepanda juu, hata mitumba mnataka kufunga, mnataka tuende wapi? Uhuru tunakuambia uwi. Nani wanasema Mheshimiwa Uhuru amaliza aende tafadhali? Hebu nione wala amaliza aende. Uhuru, mwambie Uhuru kwa heri hapa Kisii, ambie Uhuru kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri. Asanteni sana, Mungu awabariki. Wapi makofi ya Gavana Ezekiel Machogu?
Asante, asante kiongozi wetu wa Kenya ambaye ni rais wetu wa tano, Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto, viongozi wa kitaifa ambaye wako hapa, kiongozi Your Excellency Musalia Mudavadi, Your Excellency Wetangula, kiongozi Kindiki ambaye iko hapa, wajumbe wenzangu, viongozi ma MCA, abantu ba minto mogogete, mogogete. Leo tuko na mtoto wetu hapa ambaye ni mtoto wa Mkisii, mjukuu wetu William Samoei Ruto. Kwa miaka 10 sasa ambaye amekuwa naibu wa rais, ameweza fika Kisii hapa, kila sehemu ya Kisii. Hakuna kiongozi mwingine tangu tupate uhuru nchi hii ameweza tembelea sisi Kisii na kufanya maendeleo kama William Samoei Ruto. Gaki omosacha naro okorire egasi gusia buna William Samoei Ruto. Your Excellency, sisi tunatoa shukurani kwa sababu umetembea kila pahali ukianzisha barabara za lami, umetembea kila pahali, sitima ambayo hatukuwa naye, kwa mapenzi ya Mungu na mapenzi yako, Kisii sasa iko na stima. Umetembea kila constituency, tuko na TTI ambayo hatukuwa naye. Umetembea kila pahali ukifanya michango ya kanisa kwa mama mboga na watoto wetu wa bodaboda. Gaki omosacha otaisaini, omosacha otaisaini. Kuna mwingine ambaye ameweza kutufanyia kazi kama William Samoei Ruto? Kuna mwingine? Abantu ba mintoro kingo ng'anko matori chukura chionsi pi. Gakioro kingo. Wapi, wapi William Samoei Ruto? Wapi William Samoei Ruto? Sisi tunataka kutoa hakikisho kwako, Your Excellency, kwa siku 14 kutoka sasa, wewe ndio rais wetu wa Kenya wa tano. Mwanchire abo rais wetu wa tano, mwanchire na yeye tumeona kwa vitendo, hakuna mwingine anatupenda kuliko yeye. Siri ya Mkisii ni moja, Mkisii anataka mtu ya vitendo, Mkisii anataka mtu anaonyesha kwamba atasaidia watoto wetu. Gaki nere. Wakati alikuja Economic Forum hapa, aliweza kushirikiana na kina mama na kila group, akasema ile atatufanyia. Koruchi tariki 9 twanchire tomoe chikura, twanchire toe William Samoei chikura. Sisi Wakisii hatutabaki nyuma kwa sababu yule ataunda serikali. Kenya imeonyesha ni nani. Nani ataunda serikali? Wakisii tutakuwa ndani, si ndio? Gakiorokia maoko ingaiga lazima tobasa serikali ya Ruto. Your Excellency, ya pili, yule ambaye atakuwa gavana wenu Matawu, nimetoa ahadi kwa hawa ya kwamba serikali yangu ya kaunti itaunganisha mama mboga, itaunganisha vijana wa bodaboda na wale wote wa bottom up. Hatutapata mabwerere ati ndio watakuwa na mimi, nitakuwa na ninyi kwa serikali na nitawafanyia yale yote ambayo yanatakikana kufanyika. Gaki mwanchire mwana unabe gavana, mwanchire Machogu abe gavana, ng'oro kingama okoiga, ng'oro kingama okoiga. Asante sana Your Excellency. Kuna MCAs hapa zaidi ya 50, ningehitaji kuwatambua wasimame tu pahali wako, kwa sababu tunashirikiana na tunaendelea kufanya kazi mzuri sana na wao. Wasimame tu pahali wako. Asante MCAs kwa sababu ya kazi nzuri ambayo mnafanya. Wengine ambaye nataka kutambua, Your Excellency, kuna timu ambaye inasaidia sisi sana. Kuna Sagero hapa asimame, kuna JP Momanyi, kuna Charles Matoke Chweya, kuna mtoto wetu Okengo Nyambane, kuna Dorifini Bwari, kuna deputy yangu ambaye amegonjeka kidogo, Migosi Ogamba, ambaye na wengine wengi ambaye tunafanya kazi pamoja, tunasema asante. Kuna mwenzangu kutoka Kuria, Omumuroli Kuru Kuria na Soipan, rafiki yangu tafadhali kuja dakika moja peke yake. Sasa nataka kumwalika kiongozi wa taifa, si mwingine isipokuwa Weta. Makofi kwa Wetangula.